Akizungumza baada ya tukio hilo, mwathirika wa tukio hilo Safia Ali Bakari pamoja na mashuhuda wameeleza hali ilivyokuwa.
Upepo mimi ulipokuja sikuanza kuona vile ulipokuja, nilikuja kushtukia tu mabati yanatatalika. Sasa ile nataka niinuke pale nilipo, natizama juu ndo nakuta mabati yashachukuliwa na upepo. Nakuja jishtukia tena, sikuweza kustahamili. Nimewapigia majirani zangu simu kuja angalau kunifariji. Tena hapo nimeona ni pressure imenipanda na kuweza kupumzika huko ukumbini, lakini upepo ulikuwa ni mkubwa sana.
Taharuki zaidi. Lakini licha ya nyumba hii, kuna nyumba hii hapa ambapo kuna bati mbili zilitoka, ila hizo zimeangukia hapo hapo katika nyumba hiyo. Lakini kuna nyumba nyingine hapo nyuma ambayo bati zimetoka na hatujui zilikoelekea mpaka hivi sasa kwa kweli. Na inavyoonekana kwamba hichi kama ilikuwa ni kimbunga ambacho ni upepo ambao ulikuwa unasonga hivi, umekuja kama kwa kusongwa kwa mujibu.
Tuko katika hali ambayo bado tunahitaji msaada mwingine wa kuweza kurejesha hii hali ili na sisi tuweko katika mazingira mazuri, kwa sababu kiukweli hatuna jiko, hatuna choo na vinginevyo.
Hayo imetokea. Lakini kwa ufupi tu niliambiwa kama banda lote limezuka na kuna nyumba mbili hapa jirani pia zimetoka.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu amefika eneo la tukio kwa lengo la kuwafariji waliofikwa na janga hilo na kutoa wito kwa familia zilizoathirika na upepo huo.
Mwe pole, mwe na subra, lakini hata hivyo huyu achukuliwe apelekwe hospitali.
Inshallah.
Lakini vitu vyote vya umeme ambavyo viko pale kwenye mvua vichukueni, muviweke pembeni, visiendelee kwa sababu mtakuja kuvitumia, vinaweza vikaja vikaleta shoti ya umeme.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiria kwamba muvihifadhi, na wale wanaoendelea kutoa bati zile waziweke, wazihifadhi vizuri.
Inshallah. Ndio.
Swala hili mamangu, kwanza wewe nilichokuwa na ushukuru kwamba hajaumia mtu ndani.
Nashukuru sihaba, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema alhamdulillah kwa sababu hajaumia mtu yoyote. Sasa hichi kilichofanyika utaweza kukirejesha.
Masanja Mabula.